Haleluya, Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. Oh, haleluya! Karibu sana kwenye ibada ya siku ya leo. Naomba ya kwamba uweze kuingia kwa mitambo ili tuendelee, tubarikiwe pamoja katika jina la Yesu tunapoendelea kuimba wimbo huo, tunapomwabudu Bwana mchana wa leo kwa hii lunch hour yetu ya siku ya leo. Naamini ya kwamba bado Mungu ana kitu anataka kutuambia siku ya leo na ana jambo anataka kutuzungumzia. He is faithful, yeye ni Mungu mwaminifu. Na jana alitunenea akatuambia kwamba kilio ni usiku, lakini asubuhi ni shangwe na furaha. Naamini ya kwamba unachukua muda wako, posa nimechukua muda kiasi pia, ili nikupe na nafasi ya kuweza kuketi ama kushuka kwa boda ili uweze kusikiliza neno la Mungu kwa dakika chache zijazo. Haleluya, Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. You are worthy, Lord. Wastahili Baba, e Baba, unastahili Baba hata mchana wa leo. Hili wastahili, wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Oh, haleluya! Unastahili Mwokozi hata mchana wa leo, unastahili Baba hata saa hizi. Bwana unastahili Mwokozi. You are worthy of our praises. You are worthy all the worship. You are worthy, my Father. Wewe unastahili mchana wa leo. Inasema majina yote makubwa yako because you are worthy. Unastahili hata mambo yakiwa yameharibika kiwango gani, wewe unastahili. Orababo shakatababozaya. Asante, karibu sana tunapoendelea kumwabudu Bwana, worshiping God as we wait to hear the word of the Lord at this lunch hour. Karibu, naona Becky Johnson amefika all the way from Nakuru na ako tuned in. God bless you mightily for tuning in. We want to listen from the Lord. He spoke with us yesterday na akatuambia ya kwamba kulia ni usiku, lakini asubuhi inaingia. Asubuhi kwa morning glory. Neno lituambia ya kwamba God is faithful na atakuja kutenda, na Biblia ilituambia ya kwamba 2 Thessalonians 3:3 ya kwamba atatushindania dhidi ya yule muovu. Haleluya! Hata siku ya leo nataka tuamini ya kwamba God has something for us today and he gonna bless us in a mighty way in the name of Jesus. Wewe ambao unafika, weka comment yako pale, weka like yako pale, na inakuwa ni ya baraka sana katika jina la Yesu Kristo. Napenda kutangaza tu ya kwamba kabla sijahubiri, mahubiri yote ambayo nimehubiri tangu makanisa yalifungwa, they are more than 30, ziko kwa page yangu CK Paul. Narudia tena CK Paul. Ukienda pale, like, follow and you'll be blessed in the name of Jesus. Inawezekana nilihubiri last month mwisho mwisho, lakini hata leo ujumbe huo unaweza kukupata and it will be a blessing, na Mungu anaendelea kutusaidia day after day.
Na hata leo ninaamini ya kwamba he has something for us for the glory of his son Jesus Christ. Hallelujah. We worship you, Lord God. We give you praise. Rababushakata baganda. Rima mamazaya. Father, we worship you. Nataka tuweze kuomba Mungu, tuamini kwa pamoja ya kwamba mchana wa leo atanena nasi. Najua umemjulisha rafiki yako ya kwamba oh, CK Paul ako kwa mitambo. Nilisema hivi ya kwamba tutakuwa na lunch hours kwa sababu tunafaa kuwa nazo daily. Wakati mwingine lunch hours hufanywa siku 5 kwa juma, lakini sasa tunakuwa nazo mfululizo daily, kila siku, sababu tunahitaji kujihami kabisa. Tuendelee kupata neno la Mungu, tuweze kujihami, tuweze kuwa na ujasiri wa kuface mambo ambayo yako mbele in the name of Jesus. Nataka tuweze kuomba, alafu baadaye nisome neno la Mungu, tubarikiwe. Asante Tracy Waweru, nimeona umekuja msichana yangu, karibu sana. Welcome my daughter as we continue listening the word of God. God bless you so much. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, asante kwa sababu ya mchana wa leo. Umetupa nafasi nyingine tangu asubuhi mpaka sasa kuishi na kupumua na kuona dunia hii. Jina lako litukuzwe Baba Mungu, Bwana wa majeshi. Ninasema ni asante ni kwa sababu wewe unatupenda, unatuwazia mawazo mazuri. Hata sasa wewe ni tayari kunena pamoja nasi, unataka kutubariki. Hata ukabidhi ibada hii mikononi mwako, ya kwamba Bwana wale wote ambao wako live, ya kwamba Bwana uweze kuwabariki, uweze kunena nasi. Naomba mtumishi wako ukanisaidia, ukanitumia Baba, ukanipe ujumbe wa leo ili kubariki dunia, kubariki watu wako kokote ulimwenguni katika jina la Yesu Kristo, ili wale waliovunjika moyo uweze kuwainua Bwana, wale ambao ni wagonjwa uweze kuwaponya, wale wako na shida na matatizo mbalimbali uwaonekanie, Baba Mungu Bwana wa majeshi, haswa wakati huu watu wengi wamevunjika moyo, haswa wakati huu watu wengine wame lose hope, hawana matumaini, wametaka kujinyonga, wanataka kujiua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ukalete neno lako lina uwezo wa kufufua, neno lako lina uwezo wa kupatia uzima, neno lako ambalo lina uwezo wa kuhuisha nafsi mara tena, neno ambalo linaweza kupa mtu matumaini, neno ambalo linaweza kufanya mtu ajitengeneze, ajiandae na kujitayarisha kukuja kwako wakati wowote. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Basi karibu sana kwa platform hii ya lunch hour. Tulisema ya kwamba ni vizuri saa zingine kupeana percentage fulani ya muda wako, ni kutoa ni fungu lako la masaa, unatoa fungu lako la masaa na Mungu atakubariki sana, na najua ya kwamba uko na ukiandika comment yako hapo hata amen nitakuona, sababu mitambo nayotumia kidogo inakosa kunieleza ni fulani ame like namna hivyo, lakini hivi karibuni we are advancing to the next level for the glory and honor of our Lord Jesus Christ. Basi siku ya leo ama mchana wa leo nashukuru Bwana, na nimesema vile nilianza nikasema jana Bwana alitunenea na hata leo atatunenea. Na juzi tulijifunza juu ya ulimi, tukasema ulimi uchungwe sana, uchungwe sana. Karibu Henry Ngash, nimekucheki, umesema amen. Karibu sana. Nasema hivi, tulizungumza juu ya ulimi, tukasema ulimi uangaliwe sana, wale watu wana hapa sana wawache hiyo, wapunguze hiyo mdomo, na Mungu atakuja na kuwakumbuka kwa sababu hawana kiherehere, hawasemi tu kusema. Na jana tukazungumza tukasema ya kwamba, tukasema hivi ya kwamba wewe jua ya kwamba usiku upo, lakini pamoja na usiku kuweko, pamoja na usiku kuweko, mwangaza unakuja, mchana unafika, mchana unakuja na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na leo nataka tuweze kusoma neno la Bwana, tusome neno la Mungu na tutapata baraka, bado Mungu atatunenea katika jina la Yesu. Nataka kusema namna gani? Hata mitambo bado inaleta shida kidogo kidogo, lakini Mungu atatusaidia tuendelee tu mpaka tumalize ujumbe wa siku ya leo. Ninaamini tutamaliza ujumbe wa siku ya leo kwa imani katika jina la Yesu Kristo. My God, my God, my God. Hallelujah. Okay, sasa ni hitilafu ya mitambo kidogo, lakini itarekebika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hitilafu kidogo kidogo ya mitambo, lakini tunaendelea. Henry Ngash na Becky Johnson wanaendelea kuwatch. God bless you so much. Basi leo na neno la Mungu kwa kifupi sana, kwa sababu mitambo inanitatiza. Ninaomba Mungu anipatie kitu ambacho kifaa ambacho kitaweza kuchukua vitu vingi ndani, ambacho kitaweza kuchukua data kubwa kiasi, na naamini Mungu for that ya kwamba ananipatia kinye kinaweza kuwa na GB nyingi, kinaweza chukua mambo mengi. Kile niko nacho kinakasirika, kinasema nimejaa na siendelei mpaka nifutwe zingine. Okay, nataka kusema namna gani? Huu ndio ujumbe wa siku ya leo. Nataka kukuambia hivi, mara nyingi tumeenda kwa Mungu kuomba vitu vingi, na tumemwambia Mungu, hata leo ulimuomba Mungu, nipe kazi, Mungu nipe gari, Mungu nipe nyumba, Mungu nipe mke, Mungu nipe mume, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Na kweli ni hakika hata mimi namwambia Mungu nipe. Na tumeomba sana. Hata sasa tunamwambia Mungu tupe uponyaji wa dunia, tupatie uponyaji wa coronavirus, tupatie uponyaji wa mili yetu. Tunafika kwa Mungu kila leo na kesho kuweza kuomba Mungu tupe, tupatie, tupatie, tupatie. Lakini leo ninataka kusoma neno la Mungu kwa sababu pia Mungu, sijui kama una habari, kuna kitu anataka kwako. Watu wanashangaa ati Mungu ana kila kitu, atatakaje kitu kwako? Lakini leo nina ujumbe kwako ya kwamba kuna kitu Mungu anataka kwako. God has everything. I'm the one who preached karibu mwezi mmoja umepita ya kwamba God is omnipotent, omniscient and omnipresent, ya kwamba ako kila mahali, ana nguvu zote, anajua kila kitu. Lakini kuna kitu Biblia inasema Mungu anataka kwako wewe mwanadamu, na ndio nataka tufuatilie tujue ni kitu gani hiki Mungu anataka kwetu. Kuna kitu Mungu, maandiko imetaja tu na kusema anataka kutoka kwetu. Najua nataka tusome neno la Mungu ili tuelewe ni kitu gani hiki ambacho Mungu anataka. Karibu Ngugi wa Njoroge, welcome kwa mitambo. Tunaendelea, Mungu akubariki sana. Naona huko tuned in. Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Najua uko na Bible yako, na kama huna nitakusomea yangu hii. Kumbukumbu la Torati chapter 10 verse 12 ama 10 mstari wa 12. Maandiko inasema namna gani? Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri. Hey. Leo utasikia hiyo ya kwamba kumbe Mungu kuna kitu anataka kwako. Ana kila kitu, lakini kuna kitu Mungu anataka wewe upeane kwake. Na maandiko imetueleza vizuri kile Mungu anahitaji kwako. Na Biblia imesema ya kwamba Mungu kuna mambo anahitaji kwetu. There are some things that God wants from us. Amesema ya kwamba jambo la kwanza anataka tumche yeye. Ni Mungu anasema. Wakati mwingine nilikuwa nikifikiri juu ya maandiko haya. Wakati hatufikiria kwamba Mungu anataka chochote kwetu, kwa sababu ana kila kitu, kila kitu kiko ndani yake, kila kitu ni chake. Lakini anasema Mungu anataka nini kwako? Kuna kitu Mungu anataka. One, anataka umche yeye. Hiyo ni jambo la kwanza. Na ndio maandiko inasema kwenye Mithali 1:7 ya kwamba kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. So kama unataka kuwa mtu aliye na maarifa, la msingi mno, lazima uwe mtu anayemcha Bwana. Lazima uwe mtu ambaye amemcha Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe mtu ambaye ni mcha Mungu. Mcha Mungu ni mtu a God fearing person. Sikiza, nimekuambia tumeenda kwa Mungu tukitaka kutaka, na Mungu naye anataka. Leo ni wakati wa Mungu kutaka, na kile anataka kwetu, maandiko ametuambia vizuri kwenye Kumbukumbu la Torati 10:12, chapter 10 verse 12. Mungu anataka nini kwetu? One, anataka tumche yeye. He wants us to reverence him the way he's supposed to be reverenced. He wants us to fear him in godly fear, kumcha yeye, not just phobia, lakini kumcha yeye, kumcha. That's the first point.
Kwambia Mungu kuna kitu anataka kwako. Kama haukujua, wewe unataka vingi, unataka gari, unataka shamba, unataka nyumba, unataka mke, unataka mume, unataka baiskeli, kwa sababu kila mtu huomba kile anataka. Kuna mtu anataka lunch na hajaomba hata nyama, anataka sukuma. Yaani kila mtu ana kile anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu kuna kitu anataka kwako. There is something that God wants from you as a human being. Hallelujah. Welcome Aso Purity Mumbe kutoka Malaba. Karibu sana. Blessed be the name of the Lord. Welcome. Welcome, welcome on board. Kuna kitu Mungu anataka kwako. One, umche yeye. Na maandiko imesema vizuri, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. This is to say, ukikosa kumcha Bwana, maarifa inaondolewa kwako. And that's why utakuta mtu mzima ana akili zake na anaweza kwenda kwa soko na aende haja ndogo mbele za watu, sababu hana maarifa. Lakini kama anamcha Mungu anakuwa sober, atajua njia, atajua toilet ziko wapi ama loo mahali pa kwenda, atajua. He has his common senses working properly. He is a sober person. Anamcha Mungu. Hallelujah. Yes. Maandiko inasema hivi ya kwamba tuenende, ya pili, uenende katika njia za Bwana. Wacha nisome Biblia kwa sababu nisiwe lecture tu, kulecture watu wengine, lecturer ambaye ana lecture tu na hasomi Biblia. Neno katika Zaburi sura ni ya 18. Hey. Anasema tuwe watu wakamilifu. 18:20 inasemaje? 18 verse 20. Wacha tuanzie 21. Inasema, maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Huyu mwimbaji wa Zaburi anasema ya kwamba maana nimezishika Bwana. Amesema pale tulisoma ya kwamba kila Mungu anataka kwetu ni ya kwamba njia zetu ziwe sawa mbele za Mungu. Mwimbaji wa Zaburi, wacha nimuite Daudi, anasema hivi, kwa maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumuasi Mungu wangu. Haleluya. So kuna kitu kimoja ambacho Mungu hapendi. Mungu hapendi uasi, na uasi ndio kitu ambacho kilisababisha dunia yote tuingie kwa tabu, wakati Adam na Eve waliasi maagano ambayo yalikuwa kati yao na Mungu kule shamba la Edeni. Na uasi, dhambi ni uasi. Basi maandiko inasema ya kwamba tufuate njia za Mungu. Ndiye anasema kuna kitu nataka kwako, ufuate njia zangu. Na mwimbaji wa Zaburi anasema ya kwamba Bwana, maana nimezishika njia za Bwana. Mpendwa, ni vizuri kushika njia za Bwana. Mungu anataka hivyo. Kwetu tunataka magari kwake, yeye anataka kwetu tumuheshimu, tumche yeye na tushike njia zake. Tuko pale tu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10:12, lakini nimesoma hiyo Psalms ya 18:21. Hey. Sikia, Mungu anataka tumche yeye, tumuheshimu yeye, tumuogope yeye. Na anasema ya kwamba twende katika njia zake. Na huyu anasema nilikatalia kwa njia za Mungu na sikumuasi Mungu wangu. Mpendwa, usimuasi Mungu, tembea kwa njia zake. Kumbe kuna njia za Mungu, kuna njia za Mungu na njia za mawazo ya watu. Na Mungu anasema kuna kitu anahitaji kwako. Wacha nisome kitabu cha Hosea sura ya 14. Ninaendelea tu kuzungumza mambo. 14 verse 9. Ni nani aliye na hekima naye atakayefahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyooka, na wenye haki watakwenda katika njia hizo, mbali wasio wataanguka ndani yake. Sikia, njia za Bwana zimenyooka. Njia za Bwana si Crooked ways. If you go in crooked ways, hautembei katika njia za Bwana. Njia za Bwana, maandiko imesema zimenyooka. Wacha nitumie lugha nzuri, zimenyooka, na waasi wakipita hiyo njia, wakikosa hiyo njia, wawezi kupita hiyo njia ya Bwana, na wasio haki wataanguka. They will fall down. Njia ya Bwana imenyooka. Ni nani aliye na busara aelewe hivyo? Bwana anahitaji tupite kwa njia yake, njia ambapo hatutamuasi Mungu. Kile Mungu amesema tufuate, tufuate kwa moyo. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 inasema namna gani? Sababu tunajengwa kwa neno la Mungu. Kumbukumbu la Torati, tuko kwa lunch ya wana karibu chakula ipoe, nataka kumaliza haraka haraka. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wake wa 4 inasemaje? Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Sikia, Mungu anataka mtu ambaye atajitoa kwake totally 100%, kwa moyo wako wote, kwa mafikira yako yote, kwa akili zako zote. Mpendwa, nimekuambia kuna kitu Mungu anataka kwetu, kwako na kwangu. Kuna kitu Mungu anataka ya kwamba tumpende. Ndio hiyo maandiko inasema tumpende kwa roho zetu zote, kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Anataka tusimuasi, tutembee, tujitoe na tuendee kwa njia yake, tusitoke. Na ndipo Daudi aliimba na akasema ya kwamba maana nimezishika njia za Bwana wala si kumuasi. Uasi ni hatari, uasi ni hatari. Wacha nisome neno lingine nimalizie, alafu tuweze kuomba na utashika kitu. Nilisema ujumbe wetu wa leo ni namna gani? Ni nini Mungu anataka kwetu? Na Mungu ana kila kitu. God has everything in him. He has everything. Ana kila kitu, lakini kuna kitu anataka kwetu. Na nimekuambia la kwanza, anataka tumche yeye, anataka tumche yeye. La pili, twende katika njia yake. La tatu, tumpende kwa mioyo yetu yote. La nne, tumtumikie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumikie kwa kuhubiri, tumtumikie kwa kueneza Injili, tumtumikie kwa kutoa mali zetu, tumtumikie kwa kufanya kazi yake ndani ya nyumba yake, to make it kuwa safi na maridadi. By the way, hujawahi tembea kwa temple ya Wahindi? Huwa imerembeshwa na gold. Nishawahi chungulia moja kule Kisumu, nikaona imerembeshwa, ni maridadi, lakini unashangaa unaingia church zingine unashindwa umeenda wapi. Lakini ukienda nyumba za Wakristo zimeng'ara, nabadilishwa vitambaa baada ya masaa. Lakini nasema namna gani? Wachana hiyo. Nasema jambo la kwanza umche yeye, la pili uende katika njia zake, la tatu umpende kwa moyo wako wote, haleluya, na kwa roho yako yote, alafu umtumikie yeye kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Kama ni sawa, sema sawa. Uasi ni mbaya. Nataka kusoma neno la Mungu kwanza hapa katika Samueli wa kwanza sura ya 16 kwanza inasema hivi. Bwana, chapter 16 verse 1. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamulilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asimiliki Israeli? Jaza pembe yako na mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Fikisha tu hapo. Rudi nyuma. Chapter 15 verses 20. Sikia. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na sadaka sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa usiwe mfalme. Nakumbuka tumekuta jina moja hapo ya kwamba kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Nataka ufikiri leo, na Ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Sijui ni watu wangapi wanaotembea duniani na Mungu akiangalia wewe una dansi asifiwe Yesu nini nini, lakini akaangalia anaona mchawi. Ukaidi wako Mungu akikuangalia anaona mchawi, anaona mtu aliyebeba vinyago. Wewe unazungumza watu wengine kubeba mahirisi, lakini Mungu akikuangalia, akikuona mtu ambaye ni muasi, anaona mtu aliyebeba vinyago, mahirisi, amejifunga kwa kiuno. Haya, sikia maandiko inasema ya kwamba angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya! Kama mimi ni wewe ningetandika makofi hata kama ni ya kidijitali katika jina la Yesu Kristo. Yes, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Uchawi. Kwa hivyo mchawi na muasi wanaingia level moja. Mkaidi ni kama mkafiri aliyebeba vinyago. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza nikwambie, maandiko inasema ya kwamba Mungu mwenyewe alimwambia Sauli, na nitakuja kuwafundisha juu ya mafuta ya pembe na mafuta ya chupa, sababu Sauli alimwagiliwa mafuta ya chupa, Daudi akamwagiliwa mafuta ya pembe, na maisha yao yote ni tofauti. Na Mungu alikuwa anataka Sauli aweze kuangamiza Waamaleki na aweze kuhakikisha ya kwamba amemaliza mpaka mfalme Agag. Lakini maandiko inasema ya kwamba Sauli alipoenda kwa vita, alichagua zile vitu nononono akaweka kando. Tamaa ni moja ya uasi, na akashika yule mfalme akamweka pending. Hakuweza kumwangamiza kama vile Mungu alivyokuwa amesema. Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba asisaze kitu chochote, ahakikishe ya kwamba amemaliza kila kitu. Na hii ndiyo shida tuliyo nayo. Tunasema tumeokoka, lakini tuna tuvitu tumejibebea, tuna kitu kingine ambao tumewachawacha. Mungu anasema uangamize kila kitu ili usionekane mtu aliyebeba vinyago. Kama ni tumasengenyo kidogo umejibebea, kama ni chuki na fitina umejibebea, wachana nayo, weka kando, uwe mtakatifu ili uweze kuwa mtu ambaye ni upright mbele za Mungu, ili umpe Mungu kile anataka. Kumbe una kitu cha kupatia Mungu. Usiwahi sema sina kitu naweza kukupa Mungu. Kiko kimeandikika male Kumbukumbu la Torati 10:12. There is something you can reciprocate to God. Hallelujah. Na maandiko imesema uasi ni mbaya, na ndipo unaona huyu mtumishi wa Mungu anayeitwa Daudi aliimba akasema ya kwamba nimezishika njia za Bwana wala sikumuasi Mungu. In Psalms 18:21 ya kwamba nimeshika kabisa. Mpendwa, nakuambia shika njia za Bwana. Unaona huyu jamaa baada ya kutumwa aende akaangamize, aliambiwa amalize Waamaleki wote na mfalme na kila kitu. Maandiko inasema alipoenda hakumaliza. Haleluya. Karibu Mugambi Georges kutoka Busia. Alisaza vitu vingine, aliwacha ng'ombe walio wanono, kondoo walio wanono, na hata mfalme Agag akamsaza, hakuweza kumwangamiza. Lakini ukisoma Biblia pale juu chapter 15 kuteremuka, utakuta ya kwamba huyu jamaa ambaye anaitwa Sauli alipomuona Samueli anakuja, alianza kumwambia ubarikiwe mtu wa Mungu kwa sababu nimetimiza yote. Sikiza, hivyo ndivyo Wakristo wengi walivyo, ni waongo kwa ushuhuda. Ukifika nakwambia ndugu, I'm still heavenly bound, ya kwamba bado nimeshikanishwa na mbingu. Kumbe ni mkora, anajua kile ametoka kuonja pale, anatoka dhambi alizozifanya, anajua ukaidi aliyofanya, ambao sasa ni kama mchawi mbele za Mungu, ni kama amebeba vinyago, ni kama wale warakuzi wale wanafungaga vinyago huku na zingine jingiri jingiri. Lakini Sauli alipokutana, soma pale juu, alipokutana na Samueli alimwambia ubarikiwe mtu wa Mungu, nimemaliza kila kitu na nimeangamiza kila kitu. Na ukumbuke alikuwa ameenda kutoa dhabihu. Hiyo ni mambo ya siku nyingine. Lakini Samueli akamwambia, sikiza, Samueli akamwambia, wewe unasema umeangamiza kila kitu, nini hiyo sauti ninasikia ya makondoo ikilialia kule na mang'ombe? Alafu Sauli akamwambia watu, unajua watu wengine hawapendi kubeba mzigo. Akasema watu Walibeba zingine wamtolee Mungu sadaka kule baada ya vita. Mungu akamwambia, na ndipo tumesoma hapo, ndipo Samueli akanena na kusema, Mungu akanena kupitia kwa Samueli, kamwambia Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii peke yake, kutii neno la Mungu. Neno la Mungu likikwambia hivi, Na pale juu unaona huyu alikuja na ushuhuda. By the way, sikia, wacha nikuambie, Mungu hunena na watumishi wake. Mungu hufichulia watu siri, watu wake. Wewe usicheze. Jana niliongea na msichana wangu, kabla hajasema nikamwambia, leo hii nimejua mtu aliyenigonga na gari, majina yake na ako wapi na anaishi wapi na anafanya nini. Akaniambia, baba, nimeshtuka sababu mimi sijakwambia na nimepata hiyo ripoti muda fulani, nikafikiri nifanye research, lakini Mungu amekufichulia. Mungu anafichulia watumishi wake siri. Samueli aliona, akaona kule mahali ambapo hakuwa ameenda, akaona mang'ombe, akaona mambuzi, akaona mfalme Agagi amesazwa. Nakumbuka Mungu alikuwa amemwambia kwamba maliza kila kitu, nataka kulipiza kisasi juu ya hao Waamaleki kwa sababu waliwataabisha sana. Maliza hawa wote mpaka mfalme wao. Order from above. Lakini jamaa alibadilika, alimuasi Mungu. Na ndipo maandiko yanasema, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kumtii Mungu ni bora kuliko kupeleka sadaka yako kanisani. Kumtii Mungu ni bora. Sisemi usipeleke sadaka. Kesho kwanza ni Sunday, muulize paybill za wachungaji wenyu, mtume huko kwa makanisa yenu sadaka zenu. Tuma kwa pasta huyo, tumia yeye alipe bill za stima na rent na vitu zingine. Sijasema usitoe sadaka, toa, lakini sikia, kabla ya kufikiri mambo na sadaka, fikiri ndani yako. Are you upright? Are you in the ways of the Lord? Are you walking uprightly? Je, have you rebelled against the will of God like Saul? Until, lacha nikwambie, anaambiwa ya kwamba kusikia na kusikia kuliko mafuta ya beberu, vitu tamu tamu. Nasikia, kwani kuasi ni dhambi ya uchawi. Kuasi haijasema ni kama dhambi. Wewe sikia, kuasi ni dhambi ya uchawi. Dhambi ya uchawi ikiwekwa pande hii, mchawi awekwe hapa na mtu muasi pande hii, Mungu akiona anaona level moja, anaona kitu sawasawa, anaona mrogi mwingine, anaona mchawi mwingine. Wewe unachekelea wachawi, unawakemea, na Mungu akikuangalia anaona mchawi. Sikia, nimetoa mambo haya kwa mambo ambayo Mungu anataka kwetu. There are things that God wants from us and I've read it to you katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 10 na ubeti wa 12 ya kwamba Mungu anataka nini kwetu. Kuna vitu Mungu anataka kwetu. There are things that God wants from us. Na one, nimesema anataka tumche yeye. 2, twende katika njia zake. 3, tumpende yeye kwa mioyo yetu yote. 4, tumitumikie yeye kwa roho safi, kwa moyo safi, bila hypocrisy. Hypocrisy ni ile hali ya unafiki. Sababu shida ni kwamba unafiki ndio unatawala mioyo ya wanadamu. They preach water and they take wine. God have mercy upon us. So that if we preach water, let us take water. Don't preach water and take wine. Na Mungu akikuangalia akiwa mbinguni, anaona mtu aliyejaa mahirizi. Na wewe ukiona mtu ana hirizi unasema hapana, hapana, hapana. Lakini Mungu akikuangalia wewe muasi, anaona mtu aliyebeba mahirizi, mtu aliyebeba vitu vya uchawi, mtu ambaye amebeba sikia, kwani ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Tunawaita watu wengine makafiri, tunawaita watu wengine, angalia makafiri hawa hawamjui Mungu. Lakini maandiko inasema ya kwamba ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Ukaidi na uasi ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Mungu tuhurumie.
God has have mercy upon us. Bwana utuhurumie. Ukaidi ni sawasawa na ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, Mungu amekukataa usio mfalme. Sikia, maandiko inasema chapter 16, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Mungu ana regret, anasema unajua Samueli alijaribu kwenda kwa Mungu ahakikishe ya kwamba Sauli hatemwi, lakini Mungu anamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa Mungu mimi wa mbinguni nimemkataa kwa sababu ya ukaidi? Sababu nikimwangalia badala ya kuona mfalme mti wa mafuta, ninaona mtu ambaye ni mbeba vinyago, ninaona mchawi. Je, Mungu anatuona namna gani? Nimekuambia Mungu kuna mambo anataka kwetu. Anataka tumche yeye, anataka tujitoe kwake, anataka tujitolee kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, kwa kila kitu chetu, na tusimuasi yeye. Tasoma hayo maandiko, utasikia kwamba yataweza kukuweka kwa line, kwa sababu Mungu kuna mambo anahitaji kwetu. Na ndio nikakwambia kwamba tuko na bidii ya kuomba sana. Mungu nipe, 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 na utapewa. Ndio sababu tulisema giza ni leo, lakini kesho mchana unakuja. Kilio ni usiku, asubuhi inaingia. Lakini pamoja na hayo, maandiko inasema ya kwamba Mungu kuna kitu anahitaji kwako, kuna kitu anahitaji kwangu. Na ndio nimeanalyze mambo hayo ili nikujulishe ya kwamba kuna kitu Mungu anataka kwako, kuna kitu Mungu anahitaji kwako. Hallelujah. God have mercy on us or upon us. There is something that God needs from us. Kuna kitu Mungu anataka kwetu na anataka tujitoe kwake. One, tumche yeye. Na maandiko yametuambia ya kwamba kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa maarifa. Yawezekana uko hapo mpendwa, haujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Yesu. Nataka niombe pamoja na wewe ili kwanza uokoke. Na niliwaambia usikuwe na wasiwasi ati mbona ninakuombea, ati mbona nakuombea kwa simu ama kwa kompyuta. Tumeenda dijitali. Tumeenda dijitali. Hapo maandiko inasema hivi. Zamani tulilaumu na tukasema hakuna mtu anaweza ombewa na mtu aokoke kwa hewa ama kwa redio ama kwa TV. Lakini leo Mungu anasema zamani za ujinga wetu Mungu alitusamehe. Sasa tumeenda dijitali, hata uwe ni nani, huna nafasi ya kupata watu hata washirika 10 waweke pamoja wahubirie. Lakini watu lazima waokoke. We must continue to depopulate hell and to populate heaven. Come rain, summer, winter, or any weather, we must still preach the gospel and preach about salvation. And now, nataka kukuongoza uokoke saa hii mahali popote ulipo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Unisamehe dhambi, uniokoe. Ninakataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea wewe uwe mwokozi wangu. Kuanzia leo nitakufuata, nitakutumikia. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Utasema amen. Wacha nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nataka kuomba kwa sababu ya huyo mpendwa ambaye amekiri kwa kinywa chake ya kwamba yeye ni mwenye dhambi. Siku ya leo ninaomba Bwana, kwa sababu mkono wako sio mfupi, ufike mahali alipo, umguze na umuokoe, ubadilishe maisha yake. Kuanzia leo anakuwa kiumbe kipya. Kuanzia leo unabadilisha maisha yake. Kuanzia leo anaokoka. Kuanzia leo anabadilika. Ninamkabidhi mikononi mwako kwa sababu unamuokoa. Maisha yake yanakuwa mapya. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen. Sasa nataka tuweze kuomba kwa sababu ya nchi yetu na tuombe kwa sababu ya mambo ambayo tunayaona ambayo, haleluya, ni mitambo inaleta fitina, lakini naona hujatoroka. Sasa tuombe, tukemee mapepo yote ya magonjwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunaomba ya kwamba utukumbuke kama nchi, kumbuka ulimwengu, kumbuka dunia yote, Maliza haya magonjwa ya coronavirus ili turudie shughuli zetu za kila siku. Naomba baraka juu ya yeyote aliyekuwa akifuatilia mafundisho ya siku ya leo, umbariki na umuonekanie. Ninapinga kila mipango ya shetani juu ya maisha yake, ukambariki, uwe pamoja naye, neema yako isimuachilie. Asante Baba Mungu, Bwana wa majeshi, unatuponya, unatulinda. Kuna wale wako quarantine, kuna wale wako isolation, kuna wale wako lockdown. Ninaomba Bwana uwakumbuke wale wako Afrika, wale wako Kenya, wale wako ng'ambo, the diaspora. Naomba Bwana uwakumbuke, walinde, waonekanie Bwana. Tunataka kuomba ya kwamba sisi ambao tuko mipakani, Baba utulinde na utuokoe dhidi ya mipango yote ya adui, na tuna declare leo ya kwamba tutakutafuta wewe Baba, tutakupea kile unataka Baba, tutakupatia kile unataka, tutakucha wewe, tutaenda katika njia zako, tutakupenda wewe, tutakutumikia wewe. Na leo ndivyo tunavyosema katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umetukubali na utaendelea kusikiza maombi yetu, utaendelea kuwa pamoja nasi, utatulinda na utuonekanie katika jina la Yesu. Ninakabidhi kila mtu ambaye atasikiliza ujumbe huu mikononi mwako, mbariki na umuonekanie. Yeyote aliyefungwa na minyororo ya adui, minyororo ya umaskini, minyororo ya shida, Baba ukamuokoe na umsaidie katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu zitatembea na utaokoa mtu, utaponya mtu, utaponya nchi, utavunja kila nira ya adui katika jina la Yesu. Baba utusaidie kufuatilia neno lako kulijua, katika jina la Yesu aliye Bwana mkombozi, ninaomba na kuamini, sema amen. Haleluya. Asante sana kwa sababu ya kunisikiliza. Gogi Njoru, ninakuona. Mungu akubariki sana sababu ya kufika. Shida ni kwamba message zinakuja hapa, zingine zinakosa kuonekana, lakini nashukuru Bwana kwa sababu yako. Jina la Mungu libarikiwe sana. God bless you all ambao mmesikiliza ujumbe huu na wale watakaosikiza baadaye, ya kwamba tuendelee kubarikiwa na tuweze kuangalia. Na niwaambia vizuri ya kwamba tunamuomba Mungu vitu, lakini leo tumeona mahali Mungu anataka kitu kwetu, anataka mambo fulani kwetu, na lazima tuyapeane kwake. Tusiwe waasi tena, lakini God, na Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka kusema ubarikiwe sana. Tukutane tena asubuhi, kwa sababu asubuhi ya kesho morning glory, tumekuwa hapa kwa morning glory asubuhi, na nilikuja live. Ukicheki kwa page yangu utaona leo nilikuwa live hapa kwangu mimi na mke wangu na wapendwa kadha duniani ambao waliamua kupoteza usingizi wao, na tukamuomba Mungu asubuhi, na Mungu akatunenea sana, akatuambia kwamba yeye ni mwaminifu na atatuondolea uovu. Akasema yeye ni mwaminifu na atatuondolea kila uovu. So kesho tukutane kwa maombi ya asubuhi, na baadaye Mungu akitujalia tuende kwa ibada zetu. Tukimaliza maibada zetu kwa maboma zetu, tutakuwa na lunch hour ya ibada masaa kama haya tu, na Mungu atakubariki. Nasema share this message to as many people as you can. Just share kwa group yako. Kuna mtu mmoja anaweza faidika, na alikuwa anatoka kwa laini arudi kwa laini. Alikuwa anatoka nje na arudi kwa laini, sababu sisi hutibiwa na neno la Mungu. Sikiza, wacha nikwambie, sisi hutibiwa na neno la Mungu. Na ukitaka vizuri, kaa kama vile gari moshi. Gari moshi hata ikiharibika haiwezi toka hapo iende garage, inabaki kwa leri mpaka wakuje wairekebishie hapo. Uwe kama gari moshi mahali, hata kama kuna shida, hata kama kuna matatizo, goja Mungu hapo. Mungu anakuja kukubariki, anakuja kukurekebisha hapo ili uendelee na safari. Gari moshi iwezi toka kwa reli iende kwa makanika, inakaa hapo, makanika anaikanikia hapo tu. Kaa kwa Mungu, goja yeye hapo na atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nasema ubarikiwe, tukutane tena wakati mwingine. Nasema ubarikiwe. Nasema shalom, shalom.